Wa Mungu kuroga. Praise the name of the Lord. Wako na uchawi wenye amewachiwa na wakina nyanya zao, wameachiwa miungu ya nyoka, wameweka kwa nyumba, hakuna. Lakini inasema ya kwamba uchawi iko na ni lazima tuwachane naye.
Yes. Amen.
Praise the name of the Lord.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Ukipiga magoti Mungu atakusamehea nini? Uchawi. Jamaa atakuwa amefanya nini? Haya, endelea. Uadui. Hey, praise the name of the Lord. Ni wangapi wako na uadui kanisani?
Uh-huh.
Eh? Ni makesi ngapi na kuliongo kwa kanisa ya wale watu ambao wameokoka, wanajua Mungu, wanaabudu, wanashiriki pamoja, na makesi tunaamuanga kwa kanisa? Ni wangapi ambao wanachukia bishop ama pastor ama mzee kanisa ama mama pastor, wanaenda kusengenya?
Wengi.
Praise the name of the Lord. Lakini wako kwa kanisa na wanasema tumeokoka, tunaenda mbinguni. Unaenda mbinguni gani? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Lakini ukiomba Mungu akusaidie, atakutoa tu uadui. Atakuwa amebadilika?
Bado.
Praise the name of the Lord. Lakini sasa amekuwa mwepesi kidogo.
Eh.
Sasa tunaanza kuona ndugu siku hizi kwa kanisa ameanza kuwa sawa sawa. Fungu la kumi anatoa, sadaka anatoa sawa sawa, anaamkia kanisa mapema, lakini kuna bado yenye hajawacha.
Mm.
Hey, eh. Ugomvi, uadui na ugomvi ni moja tu. Kwa hivyo turuke hiyo. Praise the name of the Lord.
Amen.
Utaomba Mungu atakuondolea nini? Ugomvi. Haleluya.
Amen.
Ehe. Wivu. Na hiyo ndio iko kwa makanisa mengi, ndio unaona kanisa inawekwa kifuli, watu wanang'ang'ana, unaona mpaka polisi ndio wanakuja kuamua watu kwa kanisa, watu wenye wameokoka. Wivu. Na ndio maana mko wachoyo kwa kanisa, mtoe fungu la kumi kwa sababu ya wivu. Wanaona tu mama pasta amevaa nguo mzuri siku hizi, wanasema ya kwamba ni pesa yetu. Mungu ametubariki sisi wa Masai. Praise the name of the Lord.
Amen.
Kwa sababu saa hii watu ya Wamasai huko ni wachache pasta wenye hawana magari na ni kondoo wananunulia. Bora wenye wanaenda na baiskeli, hata viatu imeraruka. Hebu inua mikono. Haleluya. Pigia Yesu makofi.
Amen.
Haleluya. Inua mikono.
Whoa.